Kitu kikuu kabisa kiini kilichotuleta ni sakata hili la bandari. Limetulazimisha tunyanyuke, tuje tuzungumze na Watanzania. Kuna baadhi ya viongozi wa vyama fulani, ama tuzungumze tu chama kimoja tu ndio kinasumbua. Hichi chama nasema baadhi ya viongozi wao wapo kama wana mdudu wa sikio. Nimezungumza siku kadhaa zilizopita. Kwa nini nazungumza hivi? Tuliona mnamo mwezi mmoja uliopita waziri mkuu aliweza kutoa ufafanuzi kuhusu sakata hili la bandari. Akazungumza kama kuna mtu yoyote ambaye anaona mkataba huu una changamoto, basi walete mapendekezo tuweze kurekebisha pale kwenye tatizo. Tukirudi nyuma, kabla ya mazungumzo ya waziri mkuu, tuliweza kuwasikia viongozi wa chama cha upinzani, ama niseme wa vyama vya upinzani, akiwemo Zitto Kabwe, akiwemo mzee Profesa Ibrahim Lipumba, akiwemo Tundu Lissu, akiwemo Mbowe. Walisema tunahitaji serikali ifanye marekebisho ya mkataba huu. Na ni kweli. Baada ya maoni yao serikali ikaona kwa sababu hawa ni Watanzania, hawa ni waelewe, wote ni kitu kimoja na lengo wote tuwe na maendeleo kwenye taifa letu. Serikali ikalipokea jambo likasema hakuna tatizo. Waziri mkuu ndo akasimama akazungumza ile kauli kwamba mwenye maoni yoyote aje. Na kuna baadhi ya wanasheria uchwara nao walitoa, maana na wengine hawaja qualify kuwa wanasheria. Na tushapata details zao na majina yao tunayo. Ila hatujaja kutajana majina. Sharifamu, kuna baadhi ya wanasheria walijiingiza, hawaja qualify hata kwenye taasisi yenyewe inayodili ama kuwasimamia wanasheria, wengine hawatambuliki. Hatutaki na sio mada yetu. Hataki kuyazungumza na sio mada yetu. Kwa nini nimeyazungumza? Na wao walisema hivi vitu vifanyeje, virekebishwe. Ni kweli. Baada ya kauli ya waziri mkuu, mimi nilitegemea kwa watu ambao tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu, tulitegemea hao watu wachukue maoni hayo ama waishie hapo, ama kusema kutoa maoni yao waishie hapo tuseme. Lakini cha ajabu kilichokuja kunishangaza, huyu kijana mwenzangu namfahamu sana, alikuwa rafiki yangu, naweza nikasema ni rafiki yangu, Lusako, Alphonse Lusako. Nimefanya naye sana vipindi vingi sana, ni mtu ambaye namfahamu na ninaijua mihemko yake. Alichonishangaza kwenda Mbeya huko aliko kwenda kufungua kesi eti dhidi ya DP World. Hivi kweli kwenye mtu mwenye akili timamu, waziri mkuu kazungumza nini? Alafu huyu naye anazungumza nini? Serikali imetoa nafasi, kama kuna sehemu kuna changamoto, mje tukae chini turekebishe. Wewe unaenda kufungua kesi ya nini? Sijakaa hapa mimi sio msiba, kwanza niwaambie hicho kitu. Maana watu wengi wanasema kama Katumo huenda ni msiba. Mimi sio msiba, mimi naitwa Bwana Ahmed Kombo. Wanasema eti Mzanzibari. Haya sawa, mimi ni Mzanzibari ndio, kwani uongo? Mimi siwezi kukataa kwetu, mimi ni Mzanzibari na sijakaa kutetea kwa maana kwa Dr. Samia kwa sababu ni Mzanzibari na mimi nimekuja kukaa hapa nimtetee Dr. Samia, hapana. Hata kipindi cha Magufuli kuna mambo nilikuwa nayazungumza. Ila nilikuwa sisikiki kwa sababu msiba alikuwa ameniziba. Huyu nazungumza uwazi. Kwa hiyo nikirudi kwenye hoja ya msingi, hoja ya msingi ni kwamba wale walioenda kufungua kesi, mimi ninawataka, siwaombi. Ninawataka waende wenyewe wakafute hizo kesi. Mtaniuliza kwa sababu gani? Najua mgupo mnaonitukana. Unajua siku zote ukifanya jambo la msingi watu wanakuona kama wewe ni punguani. Ukifanya jambo la msingi wanakuona kama wewe hauna akili. Ila ninawaambia uwazi, waliofungua kesi kwanza nawataka wakafute kesi yao, si waombi. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Nimekaa hapa kwa niaba ya Watanzania. Sijakaa kwa niaba sio Tanganyika peke yake wapi, nimekaa kwa ujumla. Ninawataka wakafute kesi yao kwa sababu kesi yao haina mantiki yoyote. Zaidi ni kututia chuki wananchi, tuchukiane wenyewe kwa wenyewe. Siasa kipindi cha Magufuli aliweza kuwazidi kija wao wanasheria baadhi yao. Kipindi cha Magufuli walikuwa hawawezi kunyanyua mdomo ama kuzungumza chochote. Msiulaumu au msije mkayalaumu maamuzi yatakayokuja baadaye, baada ya kuona watawala waliokuwepo sasa hivi wanapandwa vichwani. Kwa hiyo wanasheria, natoa agizo, hili ni agizo. Nendeni mkafute mara moja hizo kesi zenu. Hatutaki usumbufu, hatutaki ujinga, hatutaki upuuzi wa aina yoyote. Liacheni jambo la bandari liende.
Liacheni liende, sisi ni Watanzania, tunahitaji maendeleo kwenye taifa letu. Nyinyi mmeshakula, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ni mtu mdogo mmoja tu hapo ndo ambaye naweza kusema ni kijana mwenzangu Lusako. Na Lusako na imani kafanya hivi vitu kwa shinikizo la watu. Kuna mtu mmoja siwezi kumtaja jina, ni kiongozi wa dini, anasema wazi kapewa kiasi cha fedha kwenda kwenye mkutano wa Chadema. Kasema wazi kabisa, kapewa kiasi cha fedha, amekwenda kwenye mkutano wa Chadema, lengo akaponda CCM, baada ya muda fulani ataondoka. Hizo taarifa mimi ninazo. Msifiki kama mimi sijui, hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo nasema asilimia kubwa, kuna mzee mmoja, mzee hata aibu, angalia mwisho wako, mwisho wako. Umauti hauna mwisho sawa, lakini tunaambiwa fainali uzeeni. Wewe mimi nakushangaa wewe mzee unaenda kuhangaika mahakamani. Baada ya kuhangaikia wajukuu zako kawasomesha, unaenda kuhangaika mahakamani, unaenda kuhangaika kwenye hoja ambayo haina mantiki yoyote. Serikali imeshatoa ufafanuzi tayari. Kwa hiyo niwatake nyinyi mliofungua kesi, acheni mara moja. Nikitoka katika upande huu unakuja katika upande mwingine. Eti wanajiita wanasiasa, wakati wakishatifua tu baada ya wiki mbili tu wanakimbia. Tundu Lissu. Tundu Lissu, mimi nakuheshimu sana. Wewe ni mwanasiasa nguli, naelewa sheria, unajua sheria, ila unazidi kulipotosha taifa. Ikiwezekana rudi kwenye hotuba, nitakuja leo kwa Mbowe. Rudi kwenye hotuba aliyotoa Mbowe Mwanza. Na Mbowe naye naweza nikasema naye anaingia kwenye kundi la wanafiki. Sisemi ni mnafiki, ila anajaribu kuingia kwenye kundi la wanafiki. Kwanza nimalizane na Tundu Lissu. Tundu Lissu, angalia wema uliofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wewe umepigwa tu risasi. Mtu wa kwanza kiongozi mkubwa ni Samia ndio aliyekuja kukuangalia. Nani mwingine? Nitajie ni nani mwingine? Marehemu nani tuseme, sisi tunamuita tuseme kwa ni Bopar tuseme. Sio Bopar, nani huyo? Turki. Alitoa ndege yake, helikopta yake tunajua. Akakupeleka, ukapelekwa kwenda kutibiwa. Lakini kiongozi namba moja aliyekuja kukutizama na kukujulia hali ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Tundu kama nchi. Tundu Lissu ukawa unaishi huko Ubelgiji. Mama baada ya kuingia kwenye utawala hakuna, hana hiana na mtu yoyote. Kwanza alipokuja huko, kwanza aliwakaribisha rudini Tanzania, na akafanya safari. Alipofika huko akaonana na wewe, ukaongea naye kwa kina, kwa heshima, ukarudi Tanzania, akakusihi rudi Tanzania, hakuna shida, hakuna tatizo. Na ulipokuja Tanzania ulikuwa unadai mafao yako bungeni, ilitolewa agizo, mafao yako yote ukayapata. Nini shida? Ukadai gari lako, ukafanyiwa utaratibu na gari ukaipata, gari yako ukaipata. Nini shida Tundu Lissu? Nasema kuna baadhi ya viongozi wana mdudu wa siku, na watu wengine wanajua hichi ninachokifanya ni kibaya, ili wanaziba tu akili. So ninachokuambia Tundu Lissu, unapaswa jitafakari kama binadamu. Kama umeshindwa kumshukuru binadamu, hata aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru. Nasema wazi, aliyekuumba mwenyewe huwezi kumshukuru, kwa sababu binadamu aliyokutendea wema kwa muda mchache umeshindwa kumshukuru, utamshukuru Mungu aliyekuumba? Niseme Tundu Lissu, unapaswa ujitafakari. Wewe ni mwanasheria nguli, ni mtu ambaye una akili timamu, unatambua nini unafanya. Acha kupotosha Watanzania. Tumekuchoka, tunakwambia kweli Tundu Lissu, tumekuchoka. Hatutaki siasa zako za uongo. Wewe na mwenyekiti wako. Tena mwenyekiti wako mimi naweza nikasema Mbowe, sitaki nikutie kwenye kundi la wanafiki. Wewe ndio ulienda mikono nyuma, tuna klipu zako, unaenda Ikulu mikono nyuma. Unaenda kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais wewe. Na imani ni hivyo. Ukabembeleza swala la maridhiano, ni wewe ulibembeleza. Na Dr. Samia kuona, kwa sababu yeye ni kiongozi kati ya viongozi wa kuigwa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan akaona jambo la maridhiano ni jambo jema. Leo hii wewe unakuja kukiuka yale maridhiano ambayo tuliingia. Mimi niseme tu kwamba Mbowe na Tundu Lissu, Tundu Lissu kwanza waombe radhi wa Tanzania. Na kuomba Tundu Lissu waombe radhi wa Tanzania. Sitaki nizungumze upate neno yetu la kunipelekea mahakamani. Mimi ukinipeleka mahakamani sawa, haina shida. Ila ninakwambia nazungumza kwa niaba ya Tanzania. Hatutaki ujinga, hatutaki upuzi, hatutaki ujinga wa aina yoyote. Acheni sakata la bandari liendelee. Fursa mshapewa. Nini tatizo? Mngekuwa mnatumia akili time nyingine, mngefikiria kwa kuwa tumepewa nafasi tayari, cha kukifanya hapa ni kitu kimoja tu, tuambie wananchi kwa CCM ama serikali imepokea mawazo yetu kwenda kurekebisha mchakato huu wa bandari. Baada ya hapo mngepata nafasi ya hata 2020 na ngapi? 20 kuanzia 24 25 kwenye kampeni mngepata. Sasa hivi niwaambie ukweli, kwenye hoja, yani kwenye kampeni hamuna neno la kulisema, kwa sababu mna kawaida ya kuleta neno moja baada ya moja.
Issue hii ya DP World. Issue ya DP World inakuja kukomboa maisha yetu sisi. Mimi ukiniangalia hapa sina hata baskeli. Mimi hapa nilipo sina hata baskeli. Nategemea mwekezaji aje Tanzania. Akishakuja mwekezaji Tanzania, angalau na mimi wenda tutapata ajira na wenzangu waliokuwa nyuma wa Tanzania kwa ujumla tupate ajira. Wewe Tundu Lissu una mavieti, unapanda ndege unapojisikia na una uraia mwingine Ubelgiji. Hizi wiki mbili haziishi huko hapa. Ulikuwa haupo Tanzania. 2 weeks ulikuwa haupo wapi? Tanzania. Kwa nini ninachokuambia ndugu yangu Tundu Lissu, naomba mdomo wako usimamishe mara moja. Tafuteni hoja nyingine. Kwako Mbowe. Na wagusa tu kidogo kidogo. Mbowe, kama niseme kiraka, wewe ni kiraka namba 1. Namaanisha kiraka kila kikizibwa pancha kinatoboka. Maana kiraka sio suluhisho. Sitaki nikuite hivi. Ila ninachokuomba mzee Mbowe, ninakuheshimu sana. Ninakuheshimu sana. Maneno yako yatakuadhibu mwenyewe. Maneno uliyozungumza Mwanza, ulizungumza uwazi, mtu yoyote atakayemkejeli, kumkebei rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chadema itakuja itamshughulikia. Imemshughulikia wapi? Wakati wewe ndio kwanza, wewe ndio namba 1. Mbowe, hapana, tusiende hivi, nchi haiendi hivi. Hiyo sio siasa. Nimeshatoa fursa. Kama mnajiona siasa mwiwezi, njoeni kwangu mimi, nitawaelekeza nini maana siasa. Rais amekuwa ni rais wa demokrasia safi kabisa, amekuwa rais wa diplomasia. Rais wetu ndo rais kwa Afrika Mashariki ama Afrika mzima, ndo rais namba 1. Na waambieni ukweli kama mjui, yeye ndo rais ambaye anasema kwa anasikilizwa kuliko marais wengine wote. Ina maana ni rais ana ushirikiano na watu wengi kabisa, ana ushirikiano na mataifa mbalimbali. Lengo ni kuikomboa Tanzania, kuiweka katika hali fulani. Kwa hiyo Mbowe, wewe ni mtu mzima, mimi ni mdogo sana kwako. Kwanza jitikie aibu. Mimi mtoto mdogo nakuja kukukosoa wewe mtu mzima. Na lengo si kukosoa, nataka nikuelimisheni. Acheni kupotosha wananchi. Kwani shida ni issue ni ya bandari tu. Sasa na maaskofu nao wanatoka. Na sio maaskofu wote. Mimi niseme tu na imani maaskofu mna utaratibu wenu. Unajua ukimleta mtu wa imani fulani, awe Muislamu awe Mkristo, mkimleta mtu wa imani fulani kwenye issue ya kisiasa, hapa mnaligawanya taifa 100%. Viongozi wa dini, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, hatutaki muingie kwenye mkumbo huu ama kuwaunga mkono sijui Chadema, kuwaunga mkono sijui watu gani, hatutaki. Nendeni kwenye madhabahu yenu, nendeni misikitini, mkawafundishe watu namna jinsi za imani zao. Hata kesho na kesho kutwa wakiondoka duniani wajue wanaenda kwa Mungu wao. Na unapoona hapa imani ina nini, serikali itawaita ili kurekebisha amani katika nchi. Kwa sababu nyinyi ni mchango. Mnapokwenda na nimeshangaa wameenda wapi hapa Temeke, watu na majoho yao, viongozi wa dini wanaenda kukaa eti wanazungumza bandari 1 2 3 4 5. Ilinishangaza sana. Alafu Rema akawakashifu Waislamu live kabisa. Akawakashifu kabisa. Akasema kuna baadhi ya mashehe tunakula nao nguruwe. Eti kuna baadhi ya mashehe wanakula nao nini? Nguruwe. Mimi niseme kwamba ndugu zanguni, ninachosema kikubwa ndugu zanguni, tunawaomba tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumuunge mkono kwa uhakika zaidi. Hatutaki vurugu kwenye nchi yetu. Waislamu na nyinyi viongozi wetu wa Kiislamu, fanyeni mambo ambayo yanawahusu, na Wakristo, viongozi wa Kikristo, fanyeni mambo yanawahusu. Mambo ya DP World serikali imeshamaliza, tafuteni hoja nyingine muweze kuzungumza. La mwisho, Tibaijuka sitaki nikuguse. Atakuja kuzungumza mwenzangu kuhusu wewe Tibaijuka, jinsi ulivyoiathiri Kigamboni na Kigamboni jinsi ilivyoathirika, atakuja kutoa ufafanuzi mwenzangu. Mimi namalizia la mwisho, Chadema msitafute propaganda na waombeni. Msitafute propaganda eti gari limechoma moto, wanasema mimi nina imani. Kwa akili za watu wa Chadema ninajua na nina imani ili gari wamelichoma wenyewe, wanataka kutafuta chokochoko. Ili gari nina imani wamelichoma wao wenyewe, wanataka kutafuta chokochoko ionekane CCM inawaonea. Hatutaki.
Tunahitaji amani kwenye nchi yetu, tunahitaji uwekezaji uje kwenye nchi yetu, hatutaki vurugu. Gari inawezekana mmechoma wenyewe. Zingatia kauli yangu, inawezekana gari mmechoma wenyewe, bali mnatafuta sababu ni namna gani muitupie lawama serikali, muendelee kumchafua Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiko sawa. Kama wewe Mbowe unakuja kuzungumza maneno ya kipumbavu kabisa, wewe unakuja kuzungumza mambo ya ukanda, eti Samia Mpemba Mzanzibari, hafu unakuja kabisa kwa jeuri, sijutii kauli yangu. Hivyo ni mwenyekiti wa chama au mwenyekiti wa tawi? Eti unakuja kusema hujutii kauli yako, unakwenda kuligawanya taifa, afu unasema hujutii kauli yako. Mbowe, unapaswa jitafakari. Ninawaombeni sana ndugu zanguni wa Tanzania, tumwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu mama kajitolea. Msije mkasema nimehongwa, nimepewa shilingi. Mungu aliyeniumba alionipa pumzi anajua ukweli kuhusu jambo hili. Ninawaombeni ndugu zanguni, tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuungeni mkono kwa kila jambo. Ana mema, tuangalie muda gani kakaa kwenye taifa. Ana miaka miwili na hata na nusu haijafika, lakini angalia miradi mbalimbali alivyoifanya. Niwatake wale ambao wana akili mgando, akili za kijinga, wazifute akili zao, waangalie ni namna gani Tanzania tutaweza kwenda kupata maendeleo. Wawekezaji waje. Mimi namwambia rais, Watanzania wamenituma. Nawaambia ukweli, Watanzania wamenituma, wale wapenda maendeleo. Mwekezaji DP World aje, Tanzania ipate manufaa na wao wapate manufaa. Hakuna mfanyabiashara anaenda sehemu akawekeza pesa yake asitegemee kupata faida. Hakuna kitu kama hicho. Ndio yale ile ya tips. Anataka kutolewa, mnaanza kupiga kelele. Mimi niwaambie tu Watanzania, tumuunge mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye utendaji wake kwa kila kona, na Mheshimiwa Rais, na kuondoa hofu, kabisa wewe na uongozi wako wote, kuanzia Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Ninawaondoa hofu. Hakuna lolote, hizi ni mbwembwe tu za wanasiasa wenye njaa. Hizi ni mbwembwe za wanasiasa ambao wamekosa ruzuku. Hawana ruzuku hawa, wana mbunge gani kule? Hawana mbunge wa aina yoyote. Kwa hiyo hawa wanasiasa wasiwachanganye. Na mimi niseme tu kwamba hiki chombo chao hiki Chadema TV, hii Chadema TV, TCRA chukueni mamlaka. TCRA nawaomba chukueni mamlaka. Hii Chadema TV ikiwezekana ifungwe. Haizinga, nina imani waendeshaji hata wana taaluma yote ya habari. Hawa watu, mtu akiendesha chombo bila ya taaluma yote ya habari ni hatari kwenye nchi. Atakwenda kuposti kitu ambacho kitaleta taharuki kwenye taifa. Hii Chadema TV ikiwezekana ifutwe na ifungwe kabisa. Na imani haina usajili wa aina yoyote. TCRA ninawataka. Sina kwenye ombi. Sisi ndo Watanzania. Sisi ndo waombaji. Sisi ndo watazamaji. Sisi ndo tunayapokea. Tunawaomba TCRA chonde chonde. Bali ambaye nawataka labda mnaweza kusema katumia jeuri. Basi nawaomba chonde chonde Chadema TV ifungwe. Na kama hawataki kuifunga isajiliwe, ifuate taratibu ya chombo cha habari. Naomba niseme kuwa sirudii tena kuzungumza maneno mengine. Ninachosema kuwa Watanzania tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimpishe mwenzangu kwa sababu tuna jambo zito la Tibaijuka.
Ni mama mmoja wa ajabu sana. Yeye kasema kama ni mwanaharakati wa kike, lakini siwezi nikamtuma kwa sababu ni mama au ni mwanamke, lakini kuna vitu lazima anapozungumza ajitafakari, halafu ajitathmini. Kwa nini nasema hivyo? Mama Anna Tibaijuka ni mtu mmoja ambaye kuwa ndio alio Kigamboni, aliiua Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio aliyenyima uhuru Kigamboni. Mama Anna Tibaijuka ndio kiufupi ndio aliyenyima maendeleo Kigamboni. Kwa nini nasema hivi? Alikuja na mpango wake ule wa Kigamboni, New City Kigamboni, akawalaghai watu wenye mashamba, wenye majumba, maendeleo akasimama, yaani kwa mpango wake tu wa ujanja ujanja. Sasa wewe unapojiita mwanaharakati wa kike, halafu huku nyuma Kigamboni umeiua, Yaani umeididimiza kimaendeleo. Mpaka leo watu maendeleo Kigamboni, baadhi ya watu wengine wamekufa maendeleo, yaani hakuna. Halafu eti unajiita mwanaharakati wa kike. Mwanaharakati gani ulikuwa huna huruma wewe? Ulikuja ukanyima watu maendeleo, mama Kibaijuka. Uliharibia tu maisha Kigamboni wewe. Mpaka leo watu hawasahau vitu vilivyofanya Kigamboni. Watu wanalia mashamba uliofanya ujanja, mashamba ukaharibu mashamba, ukasema eti eka milioni 60. Heka moja. Heka moja. Mipango mingi mpaka wanajeshi wastaafu wakaingilia kati. Kwa ajili ya nini? Kigamboni kuigomboa. Halafu unasema mwanaharakati. Kwa nini uko nyuma ulikuwa usoma mwanaharakati ukoje mwanaharakati sasa hivi baada ya kunyimwa nafasi za uteuzi na rais? Yaani hili limekuja baada ya mama Kibaijuka kunyimwa nafasi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio sasa anakuja yale maneno ya chuki, ya uhasama, ya uadui, kwa sababu ni uadui huu. Halafu hata hajielewi. Sijui usomi wake sio kasomea wapi. Unajua kuna watu mmoja kwa msomi, lakini kile ulichokisoma ukiwa ukijua unasomea nini. Sasa unapojiita wewe mwanaharakati wa kike hali huku nyuma ushawaharibia tu maisha yao. Mimi nakushangaa sana mama wewe. Yaani sikuelewi. Kuna mama anakuwa na huruma, lakini mama wewe huruma wewe huna. Hauna huruma. Ni utapeli ulikuja kutufanya Kigamboni. Ni wizi ulikuja kutufanya Kigamboni. Halafu leo unasema eti mwanaharakati. Mwanaharakati wewe uliokuja Kigamboni ukaiharibia kila kitu, miundombinu mpaka leo Kigamboni. Yaani haieleweki. Ni wewe. Chengine kipi unachokizungumza? Unakusema eti DP World eti jizi kalileta nani? Sasa mwizi ulikuwa wewe Mara Kibaijuka. Unataka kutibia Kigamboni yetu. Hey, kwa sababu unasema nini sasa? Kama DP World ni watu washazungumza vitu vingi tu, mwenzako washazungumza. Unasema eti jizi limekuja wapi? Limetokea wapi? Wewe unajua limetokea. Kama ni wizi ulianza kwanza wewe kuhusu Kigamboni. Yaani hata la msingi hauna neno la kuzungumza. Yaani halina mashiko unalolizungumza kwa sababu ushaharibu huko nyuma. Yaani mimi kiufupi naona bora kwanza utulie. Kama nafasi ya uwekezaji ya uteuliwa na rais, rais usimlazimishe. Yaani kama unalazimisha rais niteue, nikusemee. Ulishindwa hapo nyuma kumsemea, hujamsemea sasa hivi. Acha mambo yako, fanya mambo yako. Jitambue, ujiheshimu tukuheshimu. Hujiheshimu, mtu atakushia heshima. Mimi sina mengi isipokuwa namdai tu mama yangu ajiheshimu. Mheshimiwa Rais, fanya kazi, tuko nyuma yako. Kiufupi wa Tanzania tunakupenda. Asanteni maandishi.
Jamani, kuna tangazo tu hapa. Wanaotaka kutumia mambo yao ya press ukumbi huu. Ni jambo jema kwa mujibu wa taratibu za nchi zote zenye demokrasia. Ni jambo jema na ndivyo inavyotakiwa. Maamuzi aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan ni maamuzi sahihi. Isipokuwa kama unakumbuka ndugu mwandishi, kipindi mama anatoa kibali cha watu kuendelea kufanya mikutano, kilizungumza kitu kimoja. Tukafanye mikutano yenye tija ya taifa. Kama ukakosoe, ukakosoe kwa mujibu wa utaratibu. Ushanifahamu? Sisi hatuchukii mikutano. Tunachochukia ni kauli chafu zinazotolewa dhidi ya nini? Dhidi ya viongozi wetu. Kwa sababu mimi leo hii unapokuja kumtusi mzee wangu au mtu yoyote mzima alinizidi umri, kawaida mtu mzima au kiongozi kuna utaratibu wa kuweza kufikishiwa ujumbe, hata kama yuko kwenye utawala, yuko kwenye utawala. Umeshanifahamu? Hata kama yuko kwenye utawala, yuko kwenye utawala. Kinachotakiwa kwamba wanapopeleka hoja zao wapeleke hoja kwa mujibu wa taratibu, watumie misingi kutokana na mila zetu sisi wa Tanzania. Kuna maneno haturuhusiwi kuyazungumza mbele ya jamii, kuna maneno tunaruhusiwa kuyazungumza mbele ya jamii. Dr. Samia hakuwa na nia ya ovu na nia yake ni njema kwa Tanzania. Ana nia njema kwa lengo la kuweza kuihakikisha Tanzania inarudi kwenye hali yake ya kisiasa. Tunaona kipindi cha Magufuli siasa ilipotea kabisa. Tulikuwa hatuoni mikutano wala chochote. Ushanifahamu? Kwa hiyo Dr. Samia kwa wema wake watu wanaamua kumtusi. Sisi ndicho tunachokipigia kelele. Shida si mikutano ya hadhara. Shida ni matusi yanayoendelea kumdhalilisha rais wetu na uongozi wake kwa ujumla. Hiyo sio siasa. Na imani niko sawa kwenye swali lako. Tunakuja kwenye swala la mahakama. Mimi sijazungumzia jambo la kimahakama. Mimi nimezungumzia watu waliokwenda kufungua kesi. Ni watu ambao hawajatumia akili. Ushanifahamu? Serikali imeshatoa nafasi, imagine. Ushanifahamu?
Kwa yule mtu yoyote mwenye changamoto yoyote atoe maoni. Hata Chongolo tushie kumsikia, hata juzi kata ilirudia pale wapi, Kawe, Tanganyika Packers. Pelekeni mawasilisho kwa wakuu wa mikoa, ushanifahamu? Kwa hiyo mimi sijazungumzia kwamba kwa sababu nimezungumzia vile, sio kwa sababu kwamba kesi sijui nimeingilia kesi ya kule, hapana. Mimi wape hao wanaenda kufungua kesi hao ni watu ambao walipaswa wasiende kufungua kesi. Ushanifahamu? Sizungumzii jambo lilokuwa mahakamani, ha? Ndio basi sijagusa kitu chochote kilichokuwa mahakamani. Ile ni walioenda kufungua kesi hawajatumia akili, wametumia mihemko. Ndio maana ikazungumza kuna watu wengine wana elimu lakini wanashindwa kutumia elimu. Ukikuwa na elimu sio hoja. Issue, je, una hekima? Kinachozungumzwa, mdomo unaotamka kwenye kiongozi, yani kwenye mdomo wa kiongozi, kauli inayotoka kwenye mdomo wa kiongozi, unapaswa uitafakari mara tatu. Imezungumzwa kauli kwa sababu zipi? Ushanifahamu?